Inaandika Mrema avunja ukimya, asema Maalim Seif anadekezwa. Habari nyingine inasema wajumbe baraza la wawakilishi wachagua wabunge, wapitisha mswada kutozwa kodi. Lakini kuna habari nyingine pale inaandika Dr. Shein ashuhudia kuapishwa Kanali Asumani. Ole wenu mkitoa rushwa, ni kauli yake JPM. Rais John Pombe Magufuli awaonya makandarasi kuhonga ili kupata tenda ni kosa kisheria, asisitiza yuko tayari kufa akiwatetea wanyonge. Habari nyingine inaandika wasiorejesha mikopo elimu ya juu kutajwa hadharani. Ebo. Haya, Mrema anakuambia Maalim Seif apuuzwe. Haya, wazee hawana nafasi TTCL. Nichukieni tu, asisitiza JPM kuendelea kutumbua majipu, ahidi pia kuongeza vijana. Haya, walioponza vigogo TCU watimuliwa. Haya, wajane waseja walalamika kubakwa. Mtanzania linaandika kilio wauza bia, zuio la baa kufungwa mchana la zua balaa, mauzo TBL yashuka kwa 30%. Haya, JPM anasema wazee wameharibu nchi, asema atabanana na wala rushwa kila kona, aeleza yuko tayari kuchunga ng'ombe kijijini. Habari picha hapa inamuonyesha Rais Dr. John Pombe Magufuli kulia na Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa wakitembelea mitambo na magari mbalimbali katika maonesho ya vifaa vinavyotumika katika sekta ya ujenzi baada ya kufungua mkutano wa mashauriano wa bodi ya usajili wa makandarasi yani CRB jijini Dar es Salaam jana. Habari Leo linaandika Magufuli awashukia makandarasi nchini, awataka waache kutoa rushwa, wafichue wanaoomba. Asema anafahamu rushwa ilivyoota mizizi sekta ya ujenzi. Asema imefanya vijana kukimbia taaluma hiyo. Haya, vifaranga 5,000 kutoka Malawi vya naswa da. Haya, sekondari kongwe za umma kurejeshewa makali. Sauti ya Watu Tanzania Daima lenyewe linasema hakuna aliyenipa uraisi, ni kauli yake JPM, ndipo linavyoandika gazeti la Mtanzania ni Tanzania Daima hilo. Haya, habari nyingine inaandika hali ya elimu nchini ni mbaya, bunge la shauri wananchi kupunguza kuzaa. Sauti ya Watu Tanzania Daima. Haya, nusu ya walevi nchini hunywa mataputapu, ndivyo linavyoandika gazeti hilo la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Nusu ya walevi hunywa mataputapu. Haya, Nipashe lenyewe linaandika Magufuli kujaza vijana serikalini. Habari nyingine nasema wadaiwa vyuo vikuu kukamatwa kirahisi. Haya, mliokopeshwa lipeni hela za watu na wengine nao wakope. Haya, Mramba ashauri TANESCO isimiliki mitambo IPTL. Habari hiyo imeandikwa juu juu kabisa pale. Kwenye magazeti yanaandika lugha ya Kiingereza, Daily News inaandika serikali kuunga mkono makandarasi wazalendo. Rais John Pombe Magufuli awahakikishia kuwapa kipaumbele katika miradi hiyo nchini, lakini aweka angalizo kuhusiana na uzalendo. Haya, vita dhidi ya ufisadi ni endelevu, kauli yake Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Pichani anaonekana Rais JPM akihutubia mkutano wa mwaka wa bodi ya mashauriano ya usajili wa makandarasi CRB jijini Dar es Salaam hapo jana. The Guardian linaandika lile sakata la udahili wa wanafunzi vyuo vikuu linazidi kuonyesha kwamba idadi ya wanafunzi wasio na uwezo wanaotarajiwa kutunukiwa vyeti katika ngazi mbalimbali ikiongeza ushindani katika soko la ajira kuliko ilivyofikiriwa mwanzo. Kwa ndani kidogo nimejiongeza hapo. Haya, Magufuli atangaza vita ya ufisadi dhidi ya miradi ya ujenzi. Twende kwenye kurasa za michezo. Kurasa za michezo tunaanza na gazeti la The Guardian linaandika kocha wa Yanga awapa tano, awafagilia wachezaji wake kufuatia kiwango alichoonyesha katika mchezo wa fainali wa kombe la FA dhidi ya Azam ambapo walishinda mabao 3-1. Habari nyingine inaandika waogeleaji wawili kuchuana katika michuano ya kutafuta tikiti ya kushiriki michuano ya Olimpiki ya Rio de Janeiro.
The Daily News. Daily News kwenye michezo linaandika shirikisho la soka nchini TFF haliko tayari kuandaa michuano ya kombe la Kagame. Wabunge watoa wito kutumika kwa wanamichezo maarufu kutangaza utalii. Ametajwa mchezaji kama Mbwana Samatta hivi aweza kutumika kutangaza utalii wa Tanzania. Na Misri kuja na kikosi cha nguvu kinachotarajiwa kucheza na Stars katika mchezo wa kufuzu kwa fainali za AFCON. Pichani anaonekana kiungo wa Arsenal Mohamed Elneny, yeye atakuwa ni mmojawapo kati ya wachezaji watakao wa nchi hiyo wanaosakata soka la kulipwa ughaibuni, ambaye atakuwamo katika kikosi hicho kinachotarajiwa kucheza na Stars. Nipashe, Yanga speed ile ile Afrika. Wadau washauri wachezaji wasipewe mapumziko ya muda mrefu ili kulinda viwango vyao. Aya, Mkwasa amchinja Cannavaro. Sauti ya Watu Tanzania Daima linaandika Yanga yapeperusha Kagame Cup, Stars kuifuata Harambee Stars kesho. Habari Leo linaandika Tanzania ajitoa uwenyeji Kagame, wa Ghana presha juu kwa Yanga. Aya, pichani hapo wanaonekana watu wakipita kuangalia jezi za Real Madrid na Atletico de Madrid zikionyeshwa dukani jijini Madrid, Hispania. Timu hizo zitakutana kesho Jumamosi katika mchezo wa fainali ya ligi ya mabingwa Ulaya mjini Milan. Mtanzania, Yanga isijidanganye ikaze buti. Aya. Hassan Kesi aibeza Simba kiaina, Hans Poppe kumpa gari Shabalala. Aya, Chidi Benzi adaiwa kutoroka anakotunzwa. Alikuwa akipatiwa matibabu ya kuacha utumiaji wa dawa za kulevya katika kituo cha Life and Hope Rehabilitation Organization kilichopo Bagamoyo, ni Bagamoyo Sober House. Ametoroka Chidi Benzi kwa mujibu wa gazeti hili. Yule mwingine alisaidiwa na rais. Aya, tende kazi. Kibonzo, jamaa alirudisha tuone kibonzo kwanza. Jamaa ya Kilimali. Kibonzo hiki Wakudata we. Wakudata anasema dada anamuuliza kaka, umesoma sekondari? Jamaa anajibu ndio. Jamaa dada anamuuliza ulichukua mchepuo gani? Jamaa anajibu nilichukua mchepuko wa baa. Jambo Leo, Yanga yafikia rekodi ya Barcelona PSG. Maneno hayo. Haya.